Hii ni episode ya pili na tunaendelea pale tulipoishia. Kufika huku chumbani, mama akamwambia, umewaahidi hawa watoto utawapa chochote kile. Vipi kama Oliver akitaka kuondoka? Utamzuia na umeahidi kufanya chochote? Mzee akasema, maana yangu siyo hiyo. Hawa watoto hawajapata muda wa kukaa pamoja. Kama wakikaa pamoja nahisi labda wataweka amani baina yao, ila hawana uhakika, maana si kwa vile walivyogomvi hawa watoto. Huku hawa watoto walipoachwa sasa, Oliver anamwambia mwenzake, baba yako na mama yako walifeli sana kukulea wewe, huna heshima hata kidogo. Eli akamwambia, wewe na mama yako ndo hamkufunzwa heshima. Mama na sura lake baya. Akamwambia, wewe koma, mama yangu angekuwa mbaya baba yako asingemchagua. Hivi unajua mama yako akija muona mama yangu hawezi mtazama mara mbili usoni, the way alivyo mrembo. Akamuuliza, mrembo wapi? Kama hivyo bona baba yako kamwacha mama yako kamfata mama yangu. Kwa kuwa mama yangu ni mzuri anajua kulea, ndo baba yako kamleta mama yangu kukufunza adabu pia, ambayo huyo mama yako hajakufunza. Umesemaje wewe? Acha waanze kupigana sasa. Shikana kwenye kochi, unamtukana mama yangu. Mzee akawahi kuamua pale, kila mtu anataka kumrukia mwenzie, maana kujibizana umejibizana wote. Ila kiukweli Eli alizidiwa maneno, ndio maana akataka kutumia nguvu. Siku ya ugomvi ikapita, ni usiku sasa. Eli akampigia simu mama yake mzazi, ila kila akipiga simu hazipokelewi, mwisho hazipatikani kabisa. Upande wa sitting room, Oliver alikuwa busy kwenye screen kubwa hapo, anatizama movie za Clever. Mara akaingia Eli, akaangalia kisha akasema, hata mimi nazipenda movie za Clever, ila acha nikukomoe. Akatoa kisha akaweka habari, anajitia mwanadiplomasia. Da, akamwambia, kwani hukuona nachoangalia wewe? Oh, hivi wewe ushawahi kuona TV kwenye maisha yako? Huko kwenu TV ilikuwepo? Eli, rudisha hiyo channel au nipe remote. Akasimama wakaanza vuta ni kuvuta ya kugombania remote. Wazee wakafika eneo husika, wakauliza kinaendelea nini? Oliver akasema, huyu kaja kanikuta naangalia movie za Clever, kachukua remote kaweka habari. Na hii ni nyumba ya baba yangu, nachagua nini cha kuangalia kwa muda wowote ule. Oliver, ungemwacha tu angalia anachotaka. At least huyu mama ana akili. Hey, nifuate baba, njoo. Hivi mama unasimama kumtetea huyu badala yangu? Lakini iko wazi, haipingiki unataka akupende, eti akuone kama mama yake, lakini haibadilishi ukweli umechukua nafasi ya mama yake. Mara kofi. Kuwa na mipaka we mtoto. Kakaondoka eti kamechukia kupigwa kofi. Mzee huku naye akamwambia Eli, ni kama mama yako, lakini hawezi kuwa mama yangu. Eli, kaa kimya tena usiongee, sijamaliza kuongea. Lazima umuheshimu, iwe unataka au hutaki. Tumeelewana? Aya, toka chumbani. Dogo akatoka. Huku chumbani sasa, unajua wameshapigana long time mpaka wameshazoeana. Akamwambia, nakuchukia unajua sisi sote tunataka wazazi wetu warudi. Vipi kama tukishirikiana kuwarudisha wazazi wetu wa damu? Oliver akamwambia, ni sawa, hilo ni wazo zuri, lakini inabidi tuwe marafiki wa kuigiza kwa kipindi hiki cha kufanya hivyo. Kwa hiyo marafiki wakapinga hivyo hivyo, wamekuwa marafiki kwa lengo la kuwarudisha wazazi wao wa kibaiolojia. Huku dining table wazee wanasubiri, hawana uhakika kama washikaji watakuja. Ajabu sasa, wanakuja mbio kwa furaha. Tena leo akamtengea kiti kibosi kabisa, naye aketi. Ha, unajua walishangaa, vipi kwani kimetokea nini? Wakala kwa shangwe pale mpaka wazee kurudi chumbani wanajiuliza imetokea nini. Mama akasema ni miujiza au uchawi? Sasa hivi walikuwa na ugomvi wa ngumi, sasa hivi marafiki wenyewe. Pia kufika chumbani akamwambia, ulifanya vizuri leo. Ya, ni kweli, lakini pia kwa sasa hivi unaruhusiwa kulala kitandani kwa amani. Asante. Pia unaweza kutumia bafu langu, usije ukahisi sisi ni marafiki. Oh, please, sijamaanisha sisi ni marafiki. Najaribu kuhakikisha tulopanga natimia mama. Sawa, na sio urafiki. He, hakuna mambo ya amani. Yote hayo ni ili wafanikiwe kuwarudisha wazazi wao wa mwanzo. Asubuhi ilipofika wameandaa breakfast, wameileta mpaka kitandani, wazee watumie kwa raha zao. Na pia wakasema wanaomba radhi kwa yaliyotokea hapo majuzi. Walikuwa wanapigana hovyo, ila kwa sasa wana amani. Wakawa wanajiigiza wanapiga stori kwa pamoja ili mzee awaone. Mzee akishaondoka tu kila mmoja anakula kona yake. Allah, mchana fulani hivi tena Oliver akamfata mama yake akamwambia kuna kitu nataka kusema. Upande wa Eli pia akamfata mzee wake, pia kuna jambo anataka kuongea na mzee. Akamwambia, baba samahani, nilikuwa namchukia Auntie Ada ila sikuwa nimemjua, ni mtu mwema sana, sasa hivi nampenda. Na huko Oliver anasema yale yale kwamba kampenda Uncle Logan pia sasa hivi kamuelewa, na wakaahidi wataheshimu kila Watakachokisema. Wamefanikiwa kuweka imani kwa wazee wao. Kumbe yote hayo wanaigiza ni uongo tu, kuna mipango wanayo kichwani. Nini kitafuata katika sehemu ijayo? Tukutane kwenye episodi ya 3. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata movie mpya nazokuletea. Hii ni Clever TV na mimi ni Shebi Clever.